Karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali, ikiwa bado tunaendelea kukupa update kinachoendelea maandamano ya Chadema leo Jumatatu. Kubwa zaidi ni hiki ambacho kinaendelea, viongozi wakubwa wa Chadema, makamu mwenyekiti Tundu Lissu tumeshuhudia alithibitisha ya kwamba gari tatu za polisi zilikuwa zimezingira nyumba yake na walikuwa wakimtaka kumpeleka kwa RCO, na Tundu Lissu akaandika kwamba ameitikia wito huo na anakwenda, lakini baadaye Chadema wakatoa taarifa ya kwamba jeshi la polisi wakiwa na magari 11 wameondoka na Tundu Lissu bila kusema wanampeleka kituo gani cha polisi. Lakini pia wakati huo huo wakatoa taarifa nyingine ya kwamba nyumbani kwa mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe tangu jana usiku polisi hadi asubuhi walikuwa wamezingira nyumba ya Freeman Mbowe. Lakini pia kubwa ni kwamba hadi inafika saa 3, muda ambao Chadema walipanga ya kwamba watakutana maeneo mbalimbali kuandamana kuelekea Mnazi Mmoja, bado kulikuwa hakuna kitu kinachoendelea hadi hivi sasa tunavyoripoti, na watu wakihoji viongozi wa Chadema wapo wapi. Na kuna taarifa nyingine pia ya kwamba mke wa Mbowe alikuwa anajaribu kutoka nyumbani, lakini polisi wamemzuia asitoke ndani. Wakati watu wakiendelea kuhoji ya kwamba yupo wapi mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe, mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda kupitia ukurasa wake wa Instagram ambao anatumia kama Baba Kigan ameposti picha ya mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe kama jinsi ambavyo unatazama na kusema ya kwamba kaka yangu Mbowe, kumbe umeingia Arusha na hausemi, karibu ofisini basi ukiamua kutoka. Hii ni caption ambayo ameiandika Paul Christian Makonda kwenye posti hii akithibitisha ya kwamba mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema yupo Arusha. Kwa hiyo kumbe Mbowe nyumba imezingirwa, mke wake yupo ndani, lakini yeye hayupo Dar es Salaam ambako maandamano yalitakiwa kufanyika na yupo Arusha, kutokana na hiki ambacho amekiandika Paul Makonda. Sasa unaanza kujiuliza, wakati Mbowe akitangaza kufanyika kwa maandamano haya, ni kwa nini hadi hivi sasa hayupo Dar es Salaam na yupo Arusha? Arusha kuna kitu gani? Na watu mbalimbali kwenye posti hii ya Paul Makonda wametoa maoni yao mengi sana, kila mmoja akiwa na maoni yake. Lakini pia huku Dar es Salaam polisi wakiwa wametanda kila kona, doria zikiendelea, na polisi kanda maalum ya Dar es Salaam walitoa taarifa ya kwamba kwa yeyote ambaye ataandamana basi atashughulikiwa kisawasawa. Polisi wamekuwa wakizunguka huku na kule, lakini pia biashara zikiendelea na idadi ya watu ikionekana kuwa sio kubwa. Kwa hiyo kuna watu ambao wamehofia na baadhi ya maduka pia Kariakoo yamefungwa, watu wakihofia maandamano hayo, lakini pia watu wakihisi labda huenda vurugu zikaibuka. Na hii ni kutokana na namna ambavyo jeshi la polisi limethibitisha ya kwamba kauli za viongozi wa Chadema zinatia hofu ya kwamba maandamano hayo yanaweza kuwa sio maandamano ya amani. Nikukumbushe ya kwamba kabla tujaangalia komenti hizi kwenye posti hii ya mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda, jana Mbowe alizungumza kuhusu yeye kwamba endapo jambo lolote litatokea basi watu wasirudi nyuma, wasonge mbele. Mbowe alisema kwamba niombe tu likitokea lolote ambalo litatokea kwa viongozi ama yeyote miongoni mwetu, wengine wasiache kusonga mbele. Uamuzi huu tunaochukua kwa maumivu makubwa. Ilikuwa ni kauli ya Freeman Mbowe, mwenyekiti wa Chadema, akiwaaga wanachama wa chama hicho ambao leo hii wametangaza kufanya maandamano jijini Dar es Salaam. Leo Septemba 23 mwaka 2024, tangu majira ya alfajiri, maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam yameendelea kushuhudia makumi ya maaskari wakiwa doria kwenye maeneo ya jiji hilo, ishara ya kujiandaa kwa lolote litakalojitokeza siku hii maalum iliyotengwa na chama cha Chadema Kwa ajili ya maandamano walioyaita kuwa ni ya amani. Lakini pia wanachama wa chama hicho wamepanga kukutana Ilala jijini Dar es Salaam kuanzia mida ya saa 3 asubuhi na hadi tunavyozungumza hivi sasa ni saa 4, hakuna hata mmoja aliyetokea hapo. Tukipita kwenye posti hii ya Paul Makonda akithibitisha ya kwamba Freeman Mbowe yupo Arusha. Wa kwanza amesema pameanza kukucha, lakini pia mwingine anasema kwamba Misso Misondo anajua sana kucheza, lakini pia mwingine anasema nimecheka sana leo, Mbowe amekimbia Dar es Salaam, amekimbilia Arusha, kwani Arusha kuna nini? Lakini pia mwingine anasema kwamba viva Mbowe, wanaume pekee waliobaki Tanzania wanajua kuwanyoosha ma CCM. Lakini pia mwingine anasema kumbe chairman hajalala kwake na polisi wamezingira nyumba yake, kumbe jamaa yuko zake Chuga. Lakini pia mwingine anasema kwamba kwani Arusha ni kwako wewe, huyo ndo mwenye Arusha yake. Wewe ukitaka kuchukiwa Arusha, gusa Lema, gusa Mbowe. Lakini pia mwingine anasema kwamba kaka Paulo, kumbuka kuwa wewe ni Mkristo na kwenye kila jukwaa unajinasibu na kujinadi kwamba unalijua neno, lakini kumbuka neno moja, itakufaidia nini kuupata ulimwengu wote na ukaukosa uzima wa milele? Mwisho wa kunukuu. Lakini pia mwingine anasema kwamba tunaotamani Makonda agombea 2025, like hapa. Lakini pia mwingine anasema kwamba kasema maandamano yako da Arusha kaenda kufanya nini? Ebu ni uzage vijora vyangu mie. Lakini pia mwingine anasema kumekucha, uhai kwanza bwana. Lakini pia mwingine anasema RC umejua kunifurahisha, kasha wakimbia huko. Lakini pia mwingine anasema kumekucha, kakacha maandamano, mzee muhuni sana huyu Baba Kigani, kwani Lema yuko wapi? Waambie wametuacha posta, tunawasubiri. Ni maoni ya Watanzania wengi sana, kila mmoja akitoa maoni yake kwenye posti hii ya Paul Makonda, mkuu wa mkoa wa Arusha, Baba Kigan. Lakini pia nimekuambia hapa kuna taarifa nyingine kutoka Chadema wakitoa taarifa ya kwamba mke wa mwenyekiti wa chama cha Chadema, mke wa Freeman Mbowe alikuwa akitaka kutoka nyumbani, lakini jeshi la polisi limemzuia kutoka nyumbani. Na katika video ambayo wameiposti Chadema ina caption ambayo inasomeka kwamba jeshi la polisi limemzuia Dr. Lilian Mtei, mke wa mwenyekiti wa chama taifa Mheshimiwa Freeman Mbowe akiwa anatoka nyumbani kwake Mikocheni, Dar es Salaam. Na kwenye posti hii pia Watanzania wametoa maoni yao. Wa kwanza anasema Mbowe mwenyewe yuko wapi? Lakini pia mwingine anasema mke wa Mbowe si ni jaji. Hii mandate ya jeshi la polisi kumzuia jaji tena siku ya kazi, IGP na jeshi la polisi wanapata wapi mamlaka? Lakini pia mwingine anasema kwamba nilisema hapa juzi wanachadema wakanitukana kwenye comments. Haya, Mbowe kajificha, ila anataka vijana wasio na tija na maandamano aliyoitisha ndo waingie barabarani. Sasa hii toshe kuwa mfano mzuri kwa vijana wanaodanganywa na hawa viongozi wa Chadema kwa maslahi yao binafsi. Vijana waelewe kuwa kuna mambo huwa hayana tija, ila wanaingizwa mkenge tu. Nini maoni yako? Lakini pia niendelee kukuhabarisha update zaidi kwa kila kinachoendelea. Kikubwa ni kusiku habari mbalimbali na maoni yako ni muhimu. Endelea kukaa karibu nasi na tutakujuza kila kinachoendelea.